بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi Rabiu Thani mwaka 1442, katika darsa ya Al-Manzuma Al-Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah بشرح فضيلة الشيخ العلامة سيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma sharhi ya ubeti wa 4, walikullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Tulifika kauli ya sharih rahimahullah, قال: فمن فضائل أهل بيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومناقبهم، وأعني من آمن منهم. Endelea kutaja dalili katika Quran na Sunna zinazoeleza fadhila za watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sifa zao nzuri. Na hapa wanaokusudiwa ni wale walioamini katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala qawlu Allah ta'ala: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. حقيقة Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuondoleeni uchafu, rijs, enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayutahhirakum tathhira, na kukusafisheni barabara. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية، الإمام أبو الفداء ابن كثير رحمه الله katika kuifasiri hii aya asema: وقوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، وهذا نص في دخول أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في أهل البيت ها هنا. Sema hii ni nas inayotaja wazi kuingia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahlul baiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Sababu siyaqi ya aya yazungumzia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Nyinginezo zile aya zinazoshuka zazungumzia wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii aya ni dalili ya kuwa wakeze Mtume sallam ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi itakuwa la, wakati mke ndiyo nyumbani mwa mtu, mtu mke wake asiwe katika watu wa nyumba yake, wakati ni mke wake ndiyo anayekaa kwake, ndiye anayekaa naye, anaishi naye, sana haki ya kuingia katika watu wa nyumba yake. Kwa nini hii ni nas katika hilo? Sema liannahunna sabab nuzuli hadhihi alaya, Sababu wao ndio sababu ya kushuka hii aya. وسبب النزول داخل فيه قولا واحدا, na bila shaka chochote ambacho ni sababu ya kushuka ile aya kitakuwa chaingia katika aya, na hii bila wasiwasi, na vingine vyafuata, imma wahdahu ala qawlin, imma kitaingia hicho ambacho kwa sababu yake imeshuka hii aya peke yake kwa kauli katika aqwali za wanawavyuoni, au maa ghairihi ala sahihi, au chaingia na kingine kwa kauli sahihi, ikawa al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab. Ndio ikaja hiyo kaida, sababu hapa haitozingatiwa sababu ya kushuka ile aya, bali lafdhi ya ahlul bait yaingia ndani yake pia, kama kwa mfano Fatima radhiallahu anha yaingia ndani yake Ali bin Abi Talib na wengineo katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu lafdhi ya ahlul bait yawagusa wao, na wao wana haki zaidi ya kuingia katika hii lafdhi kama tutakavyoona hapo mbele. Lakini kuwatoa wakeze Mtume sallama hapa haiwezekani, huwezi kuwatoa. قال وروى ابن جرير عن عكرمة أنه كان ينادي في السوق إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، نزلت في نساء النبي صلى الله عليه وسلم خاصة. عكرمة alikuwa kinadi sokoni kuwa hii aya imeshuka juu ya wakeze Mtume sallam hasa, yani akusudia wakeze Mtume sallam. قال وهكذا روى ابن أبي حاتم قال حدثنا علي بن حرب الموصلي قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا حسين بن واقد قال حدثنا حسين بن واقد عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت قال نزلت في نساء النبي صلى الله عليه وسلم خاصة. وهي آية مشوكة خاصة وكيز متوم صلى الله عليه وسلم. هنا قول ابن عباس. وقال عكرمة من شاء باهلته أنها نزلت في شأن نساء النبي صلى الله عليه وسلم. Anayetaka tutafanya mubahala, tuape laana ya Allah ishuke kwa yule muongo kati yetu sisi, kuwa hii aya imeshukia kwa nani? Kuhusu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir katika taaliqi yake asema fa in kana al-muradu annahunna kunna sababan nuzuli duna ghairihinna fa sahih, ikiwa hapa kusudia kuwa wao ndio sababu ya kushuka hii aya, yani wakeze Mtume sallam, basi kauli hiyo ni sahih, ni kweli. Wa in urida annahunna almuradu faqat duna ghairihinna, ama ikiwa kusudiwa kuwa kusudiwa wao kuwa ndio ahlul bait peke yao pasi na yote mwingine, fafihi nadhar, hii kauli na nadhar kosa, takaitizamwe vizuri. فإنه قد وردت أحاديث تدل على أن المراد أعم من ذلك. Zimekuja hadith kuonyesha kuwa ahlul bait yakusudiwa fahamu pana kuliko hiyo, bimaana waingia wakeze Mtume sallam, na pia kuna wengine wanaoingia hapa katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaorodhesha ahadith rahmatullahi ta'ala alayhi. قال الحديث الأول قال الإمام أحمد حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال أخبرنا علي بن زيد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمر بباب فاطمة رضي الله عنها 6 أشهر إذا خرج إلى صلاة الفجر يقول الصلاة يا أهل البيت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Hapa mkusudia nani? Amwambia haya maneno anapopita nyumba ya Fatima radhiyallahu anha. Kwa hivyo kwa hii hadithi kwamba swala enyi ahli albayt, kisha ataja maneno ambayo ni kama yale yaliyo katika aya suratul Ahzab, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira, kuonyesha kuwa pia Fatima na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma waingia ndani ya hii aya. Kwa hivyo lafdhi yake imeenea zaidi.
قال رواه الترمذي عن عبد الله بن حميد عن عفان به وقال حسن غريب. حديث آخر. وقال الإمام أحمد أيضا: حدثنا محمد بن مصعب قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا شداد أبو عمار رحمك الله قال دخلت على واثلة بن الأسقع رضي الله عنه وعنده قوم. شداد أبو عمار aliingia kwa sahaba Wathila ibn Asqa radhiyallahu anhu, na palikuwa na watu pale ndani. Fadhakaru Ali radhiyallahu anhu fashatamuhu fashatamtuhu ma'ahu, kamtaja Ali ibn Abi Talib wakaanza kumtusi na mimi pia nikamtusi na wao, na hii ni wakati wa ile fitna iliyotokea. Falamma qamu qala li shatamta hadha ar-rajul, walipoondoka wale mabwana akanizuia akaniambia, wewe pia wamtusi huyu bwana, yani wewe pia wamtusi nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Qultu qad shatamuhu fashatamtuhu ma'ahu, wamtukana mimi natukana, watukana sasa tukana nini? Yani watu wakitukana wewe watukana. Na sahaba atakumkosoa, kwa nini watukana? Mtukana usahaba, wamtukana Ali ibn Abi Talib. Sema nasikia watu watukana na mimi natukana, makosa. Ala ukhbirukum bima raaitu min rasulillahi sallam, je, siwapeni habari kwa kile nilichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qultu bala, nikasema ndio. Qala ataitu Fatima radhiyallahu anha as'aluha an Ali radhiyallahu anhu, maana alikuja ana haja na Ali ibn Abi Talib, huyu sahaba Wathila ibn Asqa akaja katika nyumba ya Ali ibn Abi Talib, amkusudia Ali ibn Abi Talib, akamkuta ahli yake, bibi yake Fatima radhiyallahu anha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuulizia kuhusu Ali ibn Abi Talib. Faqala tawajjaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajalastu antadhiruhu hatta jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaadati alqaum, akakaa nje ya nyumba pale amsubiri nani? Ali ibn Abi Talib arudi, sababu alikuwa na haja naye. Akasubiri mpaka akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu Ali wa Hasan wa Husain radhiyallahu anhu, akiwa pamoja na Ali, alikuwa pamoja na Hasan na Husain radhiyallahu anhu. Akhidhun kulla wahidin minhuma biyadihi, bimaana mmoja amemshika mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto, Hasan na Husain. Hatta dakhala faadna Ali na Fatima radhiyallahu anhum, mpaka akaingia nyumbani akamkaribisha Ali na Fatima radhiyallahu anhuma. Waajlasahuma baina yadayhi, akawaketisha mbele yake. Waajlasa Hasan wa Husain radhiyallahu anhuma kulla wahidin minhuma ala fakhidhihi, لأنهم كانوا صغارا في ذلك الوقت. Akamketisha Hasan na Hussein kila mmoja katika mapaja yake, sababu walikuwa wadogo, waweza kukaa kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni watoto wadogo wakati huo. Thumma laffa alaihim thawbahu, kisha akawazungushia nguo yake, au qala kisaahu. Ndio ukisikia hadithul kisaa ndio hii sasa. Mashia pia hii waichukulia ndio hujja. Hujja nini? Mtaona hapa mbele. Thumma tala sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira, wa qala Allahumma haula'i ahlu baiti wa ahlu baiti ahaqqu. Ona hiyo ahlu baiti ahaqqu, hapo ndipo wanapopashikilia Rafidha. Watu ajabu sana. Rafidha wataka kuthibitisha imamat Ali na kila nas wanaoitumia toka kwa ahli sunna, sio mafahamu, nas wanazotumia zatoka kwa ahli sunna. Wale watu wabaya wale wao waita wabaya, lakini nas zao watakuzitumia hawana wao, wachukua kwa ahli sunna. Alhasil, Allahumma haulai ahlu baiti, Mtume sana ya Rabbi, hawa ni katika watu wa nyumba yangu. Wa ahlu baiti ahaqu, ay ahaqu bihadhihi alkarama, wao ndio wana haki zaidi utukufu huu uliotajwa katika hii aya, wa hiya idhhabu arrijis watathhir, kuondolewa uchafu na kutahirishwa. Wao wana haki zaidi sababu ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio maana yake, si haqu bil khilafa baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Fahamu. Manake ameisoma hii aya kisha akasema Allahumma haulai ahlu baiti, ya kusudia hapa imetajwa katika aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt, akasema Allahumma haulai ahlu baiti, hawa ni watu wa nyumba yangu ya Rasulullah, ya Allah, wa ahlu baiti ahqqu, na watu wa nyumba yangu wana haki zaidi ya huu utukufu uliotajwa katika hii aya. Na hii ni kuonyesha kuwa hii lafdhi ya ahlul bait katika hii aya yaingia zaidi ya wakeze Mtume sallam, wakeze Mtume sallam mwanzo pamoja na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد رواه أبو جعفر بن جرير عن عبد الكريم بن أبي عمير عن الوليد بن مسلم عن أبي عمرو الأوزاعي بسنده نحوه، زاد في آخره قال واثلة رضي الله عنه فقلت أنا وأنا يا رسول الله صلى الله عليك من أهلك، نمم يا رسول الله katika watu wako. Qala sallam wa anta min ahli, akamwambia Wathila na wewe pia ni katika watu wangu. Qala Wathila radhiyallahu wa innaha min arja ma artaji, katika kile ninachokitarajia sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni sababu ya mimi kuokoka na adhabu ya Allah na kuingia peponi, ni haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ثم رواه أيضا عن عبد الأعلى ابن واصل عن الفضل بن دكين رحمه الله عن عبد السلام بن حرب عن كلثوم المحاربي عن شداد بن أبي عمار قال إني لجالس عند واثلة بن الأسقع رضي الله عنه ثم ذكروا علي رضي الله عنه فشتموه. ثم كابالي وكمتج علي بن أبي طالب وكمتوس. إذ ذكروا علي رضي الله عنه فشتموه، تجي علي بن أبي طالب جماعة كان زكمتوس. قال إني لجالس عند واثلة بن الأسقع رضي الله عنه إذ ذكروا علي رضي الله عنه فشتموه فلما قاموا قال اجلس حتى أخبرك عن هذا الذي شتموه. Kaniambia kaa hapa nitakueleza, anambia Shaddad bin Abi Ammar, kaa nitakueleza kuhusu yule wanayemtusi hawa. Inni inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh jaa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husain radhiyallahu anhum, nilikuwa kwa Mtume sallama akaja Ali, Fatima, Hasan na Husain radhiyallahu anhum. Faalqa sallallahu alayhi wasallam alayhim kisaan lahum, Mtume sallama akawafunika na kitambara kama nguo yake akawafunika. ثم قال لهم اللهم هؤلاء أهل بيتي اللهم إذ أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Akawaambia hii dua, ya Allah, hawa ni watu wa nyumba yangu, ya Rabbi waondoshee uchafu na uwatahirishe au wasafishe barabara. Qultu ya Rasulullah wa ana, na mimi nilikuwa pale nikamwambia Rasulullah na mimi je? Qala sallallahu wa anta. Qala fa wallahi innaha la awthaqu amalin indi, katika amali za nguvu kabisa hii ndio amali naitarajia zaidi mbele ya Allah, kuwa Mtume sallam ameniambia na wewe ni katika wao. Qala hadithun akhar wa qala, haya bado yarejelea katika tafsiri ya Ibn Kathir. Hii ni tafsiri ya Ibn Kathir, so kuanzia mwanzo pale alipotaja. Qala hadithun akhar وقال مسلم في صحيحه. Na hii hadithi mimi nitaisoma bila ya kuieleza. Kwa nini? Kwa sababu hadithi tushaisoma hapo nyuma, tushaisoma hii hadithi, fikiri mkumbuka. Tukazungumzia kuhusu masala ya, mkumbuka sio? Yazid ibn Hayyan, hadithi ya Ghadiri, Ghadir Khum, sio tumetaja. طيب tuisome tu tupitie. قال حديث آخر وقال مسلم في صحيحه حدثني زهير بن حرب وشجاع بن مخلد. Angalia majina ya Waarabu zamani ilikuwa vipi. Zuhair ibn Harb vita, wa Shujaa ibn Makhlad عن ابن علية قال زهير حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثني أبو حيان قال حدثني يزيد بن حيان قال انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمر بن مسلم إلى زيد بن أرقم رضي الله عنه فلما جلسنا إليه قال له حسين لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت حديثه. Makumbuka hii hadithi eh? Naam ya ikhwan, tupite tusieleze, maana shaizungumzia, kuna haja ya kupoteza muda. قال وغزوت معه وصليت خلفه، لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، فحدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا ابن أخي والله لقد كبرت سني وقدم عهدي ونسيت بعض الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوا وما لا فلا تكلفونيه. ثم قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فحمد الله تعالى وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتيني رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله تعالى فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي ثلاثا. فقال له حسين ومن أهل بيته يا زيد؟ أليس نساؤه من أهل بيته؟ قال نساؤه من أهل بيته، ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده. قال ومن هم؟ قال هم آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل العباس رضي الله عنهم. قال كل هؤلاء حرم الصدقة بعده؟ قال نعم. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. قال ومن الأدلة أيضا على بيان فضل أهل البيت. إن شاء الله zilizobakia katika adilla tutasoma katika kikao kinachokuja. Nafikiri Allah akitupa uhai na uzima tumalizie taariki iliyobakia ya ubeti wa 4 biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.